Tanzania ni moja kati ya nchi zinazosifika duniani kwa kulinda maadili yake. Kuna makabila 123 ambayo yote hutunza mila na desturi zao kwa aina tofauti tofauti. Mambo yanayofanya Tanzania kutunza utamaduni wake ni heshima iliyopo miongoni mwa jamii ambayo husaidia watu kuwa na maendeleo kwa sababu ya heshima hiyo. Utunzaji wa watoto, wazee, vijana pamoja na walemavu ambao wote ni mazao ya jamii, ambapo kila mtu katika jamii hufunzwa kuwahudumia watu waliopo katika jamii yake. Mavazi ya heshima ambayo kila mtu anapaswa kuvaa na si mavazi yanayovunja maadili ya taifa ni miongoni mwa mambo yanayofanya Tanzania kujivunia kuwa na matamasha ya utamaduni kila mwaka. Uwajibikaji miongoni mwa wanajamii katika shughuli za kijamii ambazo husaidia kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla, hivyo jamii kuwa ndiyo nguvu kazi katika nchi hasa nchini Tanzania. Sasa basi, mwaka huu wakazi wa Ruvuma wameonyesha hisia zao kuelekea tamasha la tatu la utamaduni linalotarajiwa kufanyika Songea katika viunga vya Majimaji siku chache zijazo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamemwondoa wasiwasi Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu ushiriki wao katika tamasha hilo ambalo wanalitaja kuwa ni la utunzaji wa utamaduni wa Kitanzania kwa udi na uvumba.
Ati bwela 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 mama, tumekupenda wenyewe. Nyote mnakaribishwa jamani, we shida tayari.
Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo, ambapo Septemba 17 mwaka huu alipokuwa katika shule ya polisi Tanzania alisisitiza ulazima wa kutunza utamaduni, sheria na ustaarabu wa Kitanzania kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoeleza.
Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu.